Chukua hiyo. Jezi zetu hazitengenezi Vikindu. Yes, kama ingekuwa mtengeneza jezi zetu yuko hapo Vikindu, ni rahisi mno kumwambia tu bwana, hebu nitengenezee fasta fasta hapo. Alafu kiwanda kiko Mbagala Maji Matitu, ana produce fasta fasta, unamtuma boda boda Kinyagwa na kwenda anachukua na kuleteni posta nagawa. Sasa kwa Simba Sports Club jezi ya Diadora inatengenezwa Italiano huko mpaka mtu mpate atengeneze asafirishe alete, inakuwa ni ehe. Na mzungu akishabuni jezi moja kwa msimu, tena muda wa kwanza tena kuanza kubuni buni nyingine, matokeo yake ndio kachora choto, chukua hiyo. Sijui umenielewa eh?
Kuna watu wamechelewa cholewa.
Ukitaka kulazimisha,
Kulazimisha.
ndio mtu wako wa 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 wa.
Kuna watu wamefanyiwa wa wa wa.
Umeona bana,
Mbona kama kuna box unachora hivi?
unachukua na wewe unauza. Sasa kwa international standard hawataki kufanya kazi za kulipua namna hiyo kwa sababu wanalinda brand yao, na ndio maana jezi yetu ni hii hii. Na uzuri ni kwamba we are very proud kwa sababu hata kwenye hii michuano ya CAF yote sisi ndio tuna jezi bora kuliko timu yoyote michuano ya CAF yote hii.
Okay.
Nimefuatilia jezi ya timu moja baada ya nyingine. We have the best jezi kuliko timu yoyote ile. Una sababu gani ya kubadilisha?
Semaji, umefuatilia zote?
Eh?
Umefuatilia timu zote?
Kwa nini ubadilishe?
Mpaka shirikisho?
Una jezi ya maana kweli kweli, una jezi nzuri kweli kweli, ya nini uanze kuhangaika sasa?
Yaani umefuatilia zote semaji? Hata ambazo zimetoka jana?
Zote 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 nimefuatilia.
Hakuna anayekuta jezi hii.
Wewe, jezi yetu ya hatari wewe.